Kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kiongozi ambaye nimeteuliwa na umoja wa wanasimba wa mkoa wa Katavi ambao bado haujawa rasmi sana kwa ajili ya kusimamia zoezi la ujazaji wa fomu, na kimsingi fomu hizi ni fomu za mashabiki. Simba imetengeneza utaratibu wa kuwa na kadi za mashabiki ambayo ni mchakato unaendelea mpaka saizi nchi nzima, na zoezi hili liko chini ya benki ya Equity. Kwa hiyo baada ya kuwa mkoa wa Katavi tumejaribu kufuatilia swala hili na kufikia hatua za mwisho, tukaweza kuletewa fomu na benki hii ya Equity mpaka hapa. Kwa hiyo ule umoja ambao tulikuwa tunasimamia mchakato mzima wa kuweza kupata hizi fomu ili zijazwe kuweza kupata kadi za mashabiki, wakaweza kunikabidhi kwa ajili ya kusimamia zoezi hilo, na mpaka saizi fomu ziko hapa yani niseme baadhi ya fomu ziliwekwa hapa, lakini kuna vituo vingine ambavyo tulivigawanya. Zoezi linaendelea na linaenda vizuri sana, lakini mpaka kufikia wiki ijayo naamini hatua ya awali kabisa, lile kundi la kwanza la watu watakaokuwa wamejaza fomu zitatumwa kwenye tawi la Mbeya la Equity kwa ajili ya kuweza kuandaa sasa hizo kadi, na ni tofauti kidogo na kadi za wanachama. Na mpaka saizi klabu yetu ni kwamba imesitisha kidogo zoezi la kutoa kadi za wanachama baada ya kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu. Bwana tajiri Mo Dewji alivyoweza kuchukua hisa za asilimia 49 za klabu, ile asilimia 51, maana yake wataalamu wa mahesabu walivyokuwa washafanya hesabu yao na kuonekana ile asilimia 49 ndio kiasi hicho cha pesa kama bilioni 25. Kwa hiyo asilimia 51 nafikiri zimegawanywa kwenye matabaka tofauti, lakini tabaka la kwanza ikiwa ni asset za timu na kiasi kinachobaki cha pesa kinakuwa ni hisa kwa washabiki wa timu. Sasa pale inakuwa sio tena mashabiki, wanakuwa ni wale wenye kadi za mwanachama. Kwa hiyo kila mwenye kadi ya mwanachama maana yake ameenda moja kwa moja kuingia kuwa mwanahisa kwa kuwa na hisa moja kwenye klabu. Na baada ya zoezi hili ambalo linaratibiwa saizi la kadi za mashabiki likikamilika, litaenda zoezi, litafunguliwa sasa zoezi la upatikanaji wa kadi za wanachama. Na qualification za kuwa na kadi ya mwanachama, lazima uwe na kadi ya shabiki kwanza. Ile ndio kitu cha kwanza ambacho kitakudhamini wewe kupata kadi ya mwanachama. Lazima uwe na kadi ya shabiki, baadaye ndio uende hatua inayofuata ya kupata kadi ya mwanachama ambayo unaenda sasa kuwa sehemu ya hisa za klabu. Kwa hiyo zoezi linaendelea na fomu zinapatikana hapa katika ofisi ya Imafoto ambapo mimi ndio nakuwa napatikana. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba mtu anakuja na kitambulisho cha mpiga kura pamoja na barua ya serikali ya mtaa ambayo inamtambulisha yeye, kumthibitisha kwamba mwenye kitambulisho hiki ndio yeye mwenyewe mhusika. Nafikiri viongozi wa serikali za mtaa wanafahamu mazoezi hayo namna huwa yanafanyika, namna ya kumtambulisha mtu. Lakini kwa yule ambaye ana kitambulisho cha taifa, yeye anakuja moja kwa moja bila kuchukua barua ya serikali ya mtaa. Anachofanya, anatoa kopi mbili za kitambulisho chake, anajaza fomu na gharama ya kulipia ni shilingi 22,000. Kuanzisha mtu kuwa na kadi ya shabiki ni namna ya uchangiaji. Simba hatuna utamaduni wa bakuli, hiyo sisi hatutaki. Kwa hiyo tunapeleka vitu kitaalamu kwamba badala ya kupitisha bakuli kama vile linaleta taswira fulani ya kimaskini, na ukisha kuwa kichwa chako kinawaza sana umaskini, unaweza ukawa maskini hadi siku ya mwisho. Kwa hiyo kupitia wataalam sasa wanatazama mifumo gani mingine ambayo inawezekana timu ikawa inaingiza mapato mbali ya kupitisha bakuli mtaani. Kwa hiyo huu vile vile ni mfumo ambao unasaidia klabu kupata mapato yake kutokana na mashabiki. Lakini mtu yoyote ambaye tunaamini huyu ni mwana Simba, Simba kindakindaki kweli kweli, tukipewa jina lake watu wakamthibitisha kwamba wanamfahamu na wanafahamu kweli huyu sio mbabaishaji, tunamjoin kwenye grupu, tunakuwa tuna mikakati naye ya pamoja. Kimsingi hakuna mwisho wa kuchukua fomu. Si kwamba klabu itafikia mahala inasema basi hatuhitaji mashabiki. Kuna mtu alikuwa shabiki jana, Leo anaweza akawa amekufa, lakini kuna mtu alikuwa sio shabiki jana, leo amefikisha umri ambao unazingatiwa kikanuni kuwa shabiki, na umri unataja lazima, unapoona wanataja kitambulisho cha mpiga kura au cha taifa, tafsiri yake lazima ni mtu mwenye miaka kuanzia 18 kuendelea. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa hajafika miaka 18, miezi michache ijayo akawa amefika, anakuwa tayari amequalify kuweza kupata kadi ya shabiki wa Simba. Neno langu kwa mashabiki wa Simba, kwanza mimi niwapongeze namna tumekuwa tukishirikiana, hasa inapotokea masuala hata ya kimatatizo. Msimu wa mwaka jana kuna shabiki mwenzetu aliweza kupoteza maisha, nikaona namna gani wana Simba wana mapenzi mazuri kweli kweli, kwa sababu msiba ule ulibadilika ukawa kama jambo fulani hivi ambalo Simba tumelikamatilia, lakini ile yote ni kuonyesha ujamaa. Kwa hiyo mimi tu niwaase kwamba vile tunavyoishi tuendelee hivyo, tupendane.